Biz yangu ya beauty nimeanza 2019 wakati wa corona pandemic. Tumekuwa hivyo tu, uko stranded kama youth, unakaa chini unaona nini unaweza fanya. Juu mimi nilikuwa na a friend of mine alikuwa anaifanya akiwa far away from Nairobi, ilikuwa Eldoret, but nilikuwa na idea ya nails, nikasema let me bring it out juu niko idle, sina kitu ya kufanya. Nilikuwa prepared mentally as a youth. Hata course nilifanya, it's not this that I'm doing right now. Kitu naambia vijana huku nje ni so long as you have something to do as a youth and you have passion to do it, just do it. Challenges ziko, unaweza kuwa as normal business, kuna competition from big enterprises hivyo hivyo. So mi nime start from low, ninajaribu kurun. Ukiona hapo nimefanya tu normal washing na besheni, simple thing kidogo kidogo ndo na move. Kumanage do, kitu ya kwanza nafaa kuwa responsible kama youth. Unajua sisi youth kumanage do ni ngumu. Tuko na vitu mingi, pressure mingi, hivyo venye unaweza utaka kuishi life tofauti na venye uko. But kumanage do, imagine wewe ni youth, I'm only 25, inafaa ni manage kubuy products, inafaa ni manage kupay my own bills. So managing my finances ni kitu muhimu kwangu. So long as mtu ameniwekea 1500 on my M-Pesa business account, hiyo itakuwa sawa. So these zingine zinakam sasa kwa till. That's why I manage sasa hizo the pressure, both pressure ya kazi na pressure ya nini ya sasa ujana. Vijana mimi nasema there's nothing that comes on an empty platter. Wakati unaanza kitu usi expect more. Like unaanza na biz ya 10K, una expect kupe per day 50K. Unaona? Unaanza na hiyo low yenye uko nayo kidogo kidogo, ukipanda ukipanda ukipanda. Usi give up, anza hapo, you build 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 slow by slow by slow. Itakutake far. Mimi nasema tu vijana tujitume.